Mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Hope mko poa. Mimi mwenyewe niko poa, nazidi kumshukuru Mungu kwa kuendelea kunipigania kuwa na afya njema, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, kuna mambo mengi, lakini pia kuna vitu ambavyo vinatufanya tunakuwa na changamoto nyingi za kimaisha. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tuko sawa. Leo niko katika shule moja ya mkoa wa Njombe ambayo soon matokeo ya kidato cha nne yametoka, lakini wamefanikiwa kuondoa daraja O. Hawana daraja O. Ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha wengi, lakini pia kimeleta hamasa kwa wadau mbalimbali wa elimu, wakiwemo wazazi, walimu wenyewe pamoja na uongozi, kwa sababu mkuu wa shule hii yuko vizuri katika uongozi, lakini amefanya shule itulie, iwe na mambo maridhawa yanayovutia na utulivu wa wanafunzi. Ndio maana wamekuwa na ufaulu mzuri sana katika endana na kasi ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake na ilani ya chama, kwa sababu ukijaribu kuangalia nchi nzima wanafunzi wana utulivu, lakini wanasoma katika mazingira bora sana na elimu ni bure. Ukijaribu kuangalia madarasa yanavutia. Hapa pia tutaenda kuona madarasa yanavyoonekana yanavutia sana, ni mazuri, lakini pia kuna madarasa ambao wanajenga kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita. Ni namna gani serikali imeamua kuwekeza nguvu nyingi sana katika shule hii ili wanafunzi waweze kwenda vizuri. Lakini inafurahisha sana na rais itamfanya ajisikie vizuri kwa sababu matokeo yameanza kuwa mazuri, matokeo yameanza kuwa chanya na amekuwa kivutio kwa walio wengi. Nikaona sio mbaya nije nijifunze siri ya mafanikio ni nini ya ufaulu huo wa kidato cha nne. Karibuni sana uendelee kuwasikiliza wanafunzi, lakini pia na yeye mwenyewe mkuu wa shule. Nadhani utaenjoy, utaburudika, lakini utajifunza mbinu walizozitumia katika ufaulu huu. Hope mtakuwa sawa, mtatazama na kuenjoy. Karibuni sana.
Maisha yangu, mafanikio yangu. Kujaza tumbo si lishe. Jali unachokula. Lugha without division zero is possible.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Mary Geoffrey Ntweve,
Unasoma kidato cha ngapi?
kidato cha nne.
Wewe nadhani mwaka huu ndo unafuata kwenye ufaulu, si ndio? Umejipanga vipi?
Nimepanga vizuri sana kutokana na shule yenyewe ipo vizuri, nategemea ufaulu mkubwa mwaka ujao.
Hebu niambie nini siri ya mafanikio? Si umesikia matokeo yametoka kidato cha nne?
Ndio.
Umejisikiaje kuyasikia?
Nimepata furaha sana kuyasikia baada ya kusikia kwamba hakuna division 0, tuna 4, tuna 3 na pia tuna 2 na 1. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Yaani wewe nini umejifunza nini katika haya matokeo?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza inanipa hamu ya kukazana kusoma ili niafikie matokeo kama ya wenzangu. Hatutamani na sisi mwaka wetu tuwe na division 0, tutamani tufaulu tupate 1 nyingi na pia 2 nyingi.
Mkuu wako anaitwa nani?
Wangu anaitwa EVARINE SOMOLA.
Unampenda?
Nampenda sana.
Unajifunza nini kutoka kwake?
Najifunza kwamba wanawake ni watu ambao majasiri na pia wanaweza kuviongoza vitu mbalimbali. Mfano Mama Samia anaweza kuiongoza nchi, na pia hapa tunajivunia kuona mama yetu Mama Somola anaweza kuiongoza shule yetu. Tunafurahi sana kuwa naye.
Wewe unataka kuwa nani baadaye baada ya kumaliza kidato cha nne? No, kumaliza elimu yako ya sekondari, labda kama utataka kuendelea kidato cha tano na cha sita, au utaenda chuo, au umepanga kuja kuwa nani?
Nategemea kwamba nikitoka hapa nategemea kwenda 5 na 6 na pia naenda kusomea uandishi wa habari. Nafurahia sana kuwa mwandishi wa habari.
Kwa nini?
Ninavyoona kwamba wenzangu wanavyotangaza kwenye ma TV ninafurahi sana na napendezewa na mimi nije niwe mwandishi wa habari.
Lakini uandishi wa habari una changamoto zake sana. Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda mahali mtu hataki kujua, yani kuonekana, au kuna wakati mwingine mtu hapendi kuonyesha anachokifanya. Hizo changamoto utaweza kuzikabili?
Nitaweza kwa sababu hakuna mafanikio pasipo changamoto.
Utafanyaje?
Nitajitahidi kuwa mvumilivu na kumweka Mungu mbele na pia kukazana kwa vile nitakavyoelekezwa.
Hapa naona yuko busy sana. Ujambo?
Sijambo.
Naona uko busy.
Ndio, niko busy nafanya usafi hapa.
Unafanya usafi? Huu ni muda wa usafi?
Hapana, nimeona hapa napita pita hapa naona mazingira machafu, nimeamua nisafishe.
Mama usafishe. Aisee, uko vizuri. Kwa kidato cha ngapi?
Kidato cha 4.
Kwa kidato cha 4. Bwana, mimi naitwa The Icon Queen. Leo nimekuja kuwatembelea maana nimefurahishwa na matokeo yenu ya kidato cha 4, kwa hiyo nimekuja tupige stories za hapa na pale. Shule inaonekana safi sana, kwa hiyo kila mwanafunzi anawajibika, au sio?
Ndio.
Wewe unaitwa Erasto umesema uko kidato cha?
Cha 4.
Uko kidato cha 4. Umepokeaje matokeo?
Nimepokea vizuri kwa sababu nimeona matokeo dada zetu na kaka zetu wamefanya vizuri sana. Wamepata 1, 2, 3 na 4, 0 wamezifuta. Na sisi wenyewe natarajia matokeo ya kwetu tufanye pia vizuri.
Vipi mnapata nani? Njoo sogea huku tuendelee kuongea vizuri. Kuna challenge yoyote ambayo mnaiface?
Kwa kweli hakuna challenge inayoiface kwa sababu kwa sasa hivi tumeona matokeo, tumepata ile hamu ya kusoma kwa bidii kwa sababu matokeo ya safari hii yanatufurahisha sana. Yametufurahisha sisi pamoja wazazi na walimu pia.
Vipi?
Asante. Mimi ninaitwa Mwalimu EVARINE SOMOLA, mkuu wa shule ya sekondari Lugarawa iliyoko wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Asante.
Mmesikia jina lake. Mkuu, lengo la kuja hapa ni kutaka kujua siri ya mafanikio, maana matokeo ya kidato cha 4 yametoka na yamekuwa mazuri sana. Mmefuta zero. Kwa hiyo hichi kitendo cha kufuta zero kimenifanya mimi kinivutie nije kwenye shule yako, utupe siri ya mafanikio ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Mwaka 2024 kidato cha 4 wamefanya vizuri katika matokeo yao. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufuta kabisa daraja 0, na tangu shule imeanza haijawahi futa daraja 0. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mwaka 2024 tumeweza kufuta daraja 0. Lakini sasa mafanikio haya ni jitihada za walimu, lakini wazazi, ushirikiano baina yetu na viongozi wa kata, wilaya, mkoa. Kwa hiyo ni matokeo ya sisi sote, ni mafanikio ya sisi sote, ushirikiano ndugu mtangazaji ndio uliotufikisha mahali hapa tunapopongezana.
Wanafunzi wa kidato cha 4 waliomaliza walikuwa ni wanafunzi wa namna gani?
Asante ndugu mtangazaji, naweza kuwaelezea wanafunzi wa kidato cha 4 2024 kwamba watoto wale kwanza walikuwa na nidhamu. Lakini pia walikuwa na ushirikiano. Na ushirikiano unaozungumza hapa ni kwamba sisi tulikuwa na utamaduni kama shule kwamba tuna familia ya kitaaluma, academic family. Kwa hiyo kila mwalimu alikuwa anakuwa na watoto 10 katika kundi lake. Sasa kazi ya mwalimu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watoto wake wanafanya vizuri katika mitihani yote ikiwemo mitihani ya ndani, mitihani ya wilaya, mitihani ya mkoa na mitihani yote kwa ujumla. Lakini pia kazi nyingine ilikuwa si kuwalea kitaaluma tu, kimwili, kiroho na kiakili. Asante.
Amesema ni wanafunzi wenye nidhamu, lakini pia walikuwa na ushirikiano. Bila kukosea, nahisi pia walikuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu nidhamu bwana inaendana na hofu ya Mungu. Vipi swala la dini hapa shuleni mkuu?
Asante. Swala la dini ndugu mtangazaji, tunalipa kipaumbele. Kwanza, kila mwanafunzi ana haki ya kuabudu dhehebu alilonalo yeye. Kwa hiyo tuna ratiba pia ya vipindi vya dini. Kila Ijumaa wanakuja wachungaji, kila watoto kwenye vipindi vyao kama yale makanisa ya CTC, kuna UKWATA, kuna PSA, kuna watoto wa TAG. Basi wachungaji wanakuja Ijumaa Wanaabudu. Lakini si Ijumaa tu kama vipindi vipo kwenye ratiba, lakini pia siku ya wanaoabudu siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili wana uhuru wa kwenda kuabudu. Kwa hiyo hofu ya Mungu pia naweza nikasema ime play part katika matokeo haya.
Ukiachana na Ijumaa na siku za kuabudu kama Jumamosi na Jumapili, hapa katikati hakuna vipindi vya dini, labda jioni wanapoenda prepo, au ni mnasubiri tu hadi Ijumaa?
Aha, sawa. Ndugu mtangazaji, kwa kesi ya kumwabudu Mungu, naweza nikasema kwamba sisi kama shule tuna utaratibu kwamba kila baada ya chakula cha jioni tuna dakika 20 za kumwabudu Mungu kabla vipindi vya kujisomea masomo ya usiku havijaanza. Kwa kila siku watoto hawa wanamwabudu Mungu kwanza, alafu wanaendelea na vipindi vya dini.
Mmeona format iliyoko hapa, kuna siri nyingi sana katika mafanikio. Wa dini unaambiwa Mungu kwanza kwa kila jambo, lakini vipindi vya dini vimepewa kipaumbele kama serikali ilivyoagiza. Kuna vipindi vya jioni, lakini siku za ibada wanaenda kama kawaida, lakini pia siku za Ijumaa wameandaa, kuna vipindi kabisa ambavyo wanakuja wainjilisti, wachungaji pamoja na watu wengine ambao wana elimu ya dini kwa ajili ya kuwaweka wanafunzi pia wawe na maadili katika mambo ya kimungu pia. Ni kitu ambacho kinafurahisha sana, na mimi mwenyewe nazidi kupata hamasa kwamba na sisi wengine pia tuige kwamba kila kitu kina chimbuko fulani, kama unavyoona anaelezea. Amesema walikuwa na nidhamu, kulikuwa na swala la ushirikiano, lakini hofu ya Mungu ilikuwa mbele kwa wanafunzi hawa. Kati ya wavulana na wasichana mkuu, ni wapi wamefaulu kwa vile viwango vya juu kama division 1 2? Ni wavulana au ni wasichana? Na kama ni wavulana au ni wasichana, kwa nini?
Nashukuru. Nikiangalia Division 1 hapa idadi ni wasichana ndo wamefanya vizuri, kwa sababu Division 1 ni watoto watatu. Kati ya watatu, watoto wa kike wawili na wa kiume ni mmoja. Lakini pia nikiangalia hata daraja la pili, ndugu mtangazaji, ni watoto 13. Ehe, idadi ya wasichana ni wengi kuliko idadi ya wavulana. Kwa wasichana wamefanya vizuri zaidi kuliko wavulana. Wavulana wamefanya vizuri, lakini wasichana wamefanya vizuri zaidi.
Historia ya huko nyuma walivyokuwa wanafanya mitihani labda ya mwanzo au ya likizo ndefu na fupi, historia ilikuwaje kati ya wavulana na wasichana? Wapi walikuwa wako juu zaidi?
Kihistoria naweza kusema kwamba wavulana walikuwa wanafanya vizuri zaidi kuliko wasichana. Sasa hiyo ikawapa hamasa wasichana, kwa sababu kulikuwa na kama kaushindani fulani hivi kati ya walimu pia wa kike na walimu wa kiume dhidi ya matokeo yanapotoka yale ya ndani. Kwa hiyo ikionekana wavulana wamefanya vizuri zaidi, walimu wa kiume wanashangilia zaidi. Kwa hiyo watoto wa kike walikuwa yani wanahitaji hamasa. Vikao vilikuwa vingi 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 baina ya walimu wa kike na wale watoto wa kike kuwahamasisha. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, watoto wa kike wana mambo mengi mengi mengi, hawa concentrate sana kwenye study. Kwa hiyo walimu wa kike walikuwa bega kwa bega kuwasukuma hawa watoto wa kike kuona namna gani sasa nao wanafanya vizuri katika kitaaluma. Na hii tumeiona imefanya vizuri, na hatimaye sasa tunaona kumbe wasichana sasa wamefanya vizuri kuliko wavulana tena kwenye mitihani hii yao ya taifa.
Kama mnavyoona, watoto wa kike wanahitaji karibu sana kwa hali ya juu. Amesema mbinu waliokuwa wanaitumia ni walimu wa kike kukaa na watoto wa kike, vikao vilikuwa vingi vya mara kwa mara ili kuweka ushindani kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Na mambo mmeona imeweki walichokuwa wanakifanya kimefanya kazi. Ni namna gani tunaendelea kujifunza kwamba nini kifanyike katika shule zetu hizi za kata ambazo bado zinahitaji nguvu ya kujitoa. Bila kujitoa mambo yanakuwa hayaendi. Mkuu, ukiachana na ushirikiano wa wanafunzi, walimu kwa wanafunzi, vipi wewe unatumia mbinu gani wewe kama kiongozi?
Ninayoifanya ni kutoa motisha pande zote kwa walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri aidha kwenye mitihani au kwenye michezo. Kwa hiyo wale watoto wanaoonekana kwamba wanafanya vizuri tunawamotisha, lakini si kwa watoto tu, hata kwa walimu. Mwalimu akionekana amefanya vizuri au amefanya kazi muda wa ziada, kwa hiyo huwa anatoa motisha. Ndugu mtangazaji, motisha ni kitu chochote. Wakati mwingine natoa cheti, lakini pia inaweza ikawa fedha au hata neno tu la kuonyesha kwamba nimethamini kile ambacho kimefanyika. Ndiyo.
Ndugu watazamaji, unaambiwa siku zote sifa, yani ili tuweze kuwa na ari, ili tuweze kufanya kazi, tunahitaji sifa. Hata Mungu wetu wa mbinguni ndio maana tunamsifu, anapenda sifa, tunaimba nyimbo za sifa. Na ndio maana umeona kwamba hata shetani alitupwa kwa ajili ya kutaka kumnyima Mungu haki yake ile ambayo ilikuwa ni ya msingi. Kwa hiyo sifa ni kitu kizuri sana ambacho kiukweli unapomsifia mtu na unathamini kile anachokifanya, hata kwa neno tu mkuu, si ndio? Sio lazima utoe kitu chochote. Unavomthamini mtu kwa kumsifia kwamba umefanya vizuri sana, hichi kitu endelea hivi hivi, usikate tamaa, ongeza juhudi. Pia ni mojawapo ya mkakati, mojawapo ya njia ya kumfanya mtu aweze kufanya kazi. Sio kutoa tu kitu kwamba unaona ndio utakuwa umefanya jambo jema. Hapana, wakati mwingine namna unavyokaa na watu wako, unavyowapa sifa katika kazi wanazozifanya, lakini pia unapokubali kile kitu ambacho kimefanyika hata kama ni kidogo, kinamfanya mtu awe vizuri. Alikuwa anawasifia, alikuwa anawapa motisha walimu pamoja na wanafunzi katika ufanyaji wao kazi namna mbalimbali. Vipi kuhusu michezo, walikuwa na labda kutoka nje, labda walikuwa na ruti ya kutoka nje kimichezo au kitaaluma, au hicho kitu hakipo hapa shule?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tuna ratiba pia za kushiriki michezo kwa sababu tunaamini michezo kwa watoto wetu ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo sisi kama shule tuna timu yetu ya shule. Lakini watoto wale wa kidato cha 4 2024 pia nao walikuwa wanashiriki michezo, lakini kwa mwaka jana tulikuwa na safari nje ya wilaya. Tulienda mkoani tukashiriki michezo, lakini pia na debate. Na tulishinda kwa upande wa debate, tulishinda nakumbuka mwaka jana. Kwa hiyo michezo pia tunaipa kipaumbele.
Michezo ni afya kama mnavyojua jamani. Kwa hawa watoto mmeona mbinu ni nyingi zilizotumika. Walikuwa wanawatoa nje ya shule. Pia hiyo ni motisha na inawafanya watoto wanaenda kubadilisha mawazo, sio kukaa tu sehemu moja na kuonana wenyewe kwa wenyewe. Lakini na kuona kidato cha 4 mwaka uliopita walienda na hisi walikutana na wanafunzi wengine wakashindana, wakapeana mbinu zenyewe za kivita katika kufanya nini, kufaulu mitihani yao, lakini pia na namna ya kuishi katika mazingira ya shule. Mimi nadhani unaendelea kufurahi ndugu mtazamaji, umeona mbinu walizozitumia na ndio maana matokeo yamekuwa ni mazuri zaidi. Ni shule ambayo kiukweli iko vizuri, majengo yamesheheni, yapo vizuri. Kuna majengo ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Mwaka huu wanaanza rasmi kidato cha 5. Nadhani mwaka ujao tutapata advance level, Tutapata pia kuona matokeo yao yatakuwaje. Ni shule ambayo ina utulivu, wanafunzi wako vizuri. Ataenda kutuambia ni mahitaji gani yapo hapa ya muhimu kwenye shule hii. Kama utapenda kuja kushiriki au utapenda kuhamia hapa, atatuambia kuna nini. Sisi wageni tuendelee kusikiliza. Karibu mkuu, tuambie katika shule yako vinapatikana nini, huduma zipi zipo, kuna huduma za maji, umeme na vitu kama hivyo, ili ambaye anatutazama aweze kuona shule hii imesheheni mambo gani ambayo ni ya msingi sana. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Shule yetu ya Lugarawa Sekondari, miundombinu yake ni mizuri. Kwanza shule yetu ina umeme, ina maji, lakini ni shule ambayo iko jirani sana na hospitali ya Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo yapo madarasa ya kuvutia, ni mazingira vutivu. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kutujengea majengo mazuri sana, madarasa, mabweni na matundu ya vyoo. Kwa ni shule ambayo ina mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea na kujifunzia. Tuna maabara zipo. Kwa hiyo karibuni kwa wanaohitaji kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu, nafasi zipo. Karibuni sana.
Asante sana mkuu, nimefurahi, nimesikia lakini nimejifunza, lakini pia nikupe hongera sana kwa ufaulu huu wa kiwango cha juu kwa shule ya kata. Bwana, umejitahidi sana, lakini hongera sana, wewe ni mtoto wa kike lakini mambo yanaenda na tunaona, ambaye hataona itakuwa sio. Mimi nimefurahi binafsi sana. Wewe ni mkarimu sana, nimekuja hapa nimekarimiwa vizuri, lakini mazingira niliyopelekwa yalikuwa ni mazuri zaidi na shule kweli inavutia. Hapa tu tuliposimama mazingira wanayaona namna gani yana mvuto. Kwa hiyo endelea mkuu na moyo huo huo, usikate tamaa, japo kuna wakati mwingine kuna maneno kamdomo, tunasema kamdomo. Kuna watu ambao wanakatisha tamaa kwa kauli zao, hawana uhakika na wanachokisema, lakini mtu anasema tu ili kuweza kujifurahisha, na ukijaribu kufuatilia watu wa namna hiyo hawana nia njema na wanachofanya wenzao. Kwa mimi ninachokusihi mkuu wa shule, usikate tamaa, lakini pia uendelee kuwalea watoto na kuwaweka watu pamoja. Mungu atakubariki. Karibu mkuu uweze kuwaaga watazamaji, lakini pia unawaacha na kauli mbiu gani ambayo unaitumia katika kazi yako?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza mimi ni kushukuru sana kututembelea katika shule yetu ya Lugarawa Sekondari. Karibu sana. Lakini pia ni kushukuru sana kwa namna ulivyoona utembelee shule yetu, kwa sababu ungeweza kwenda hata shule zingine. Mimi ni waage tu kwa kauli mbiu yetu inayosema kwamba kazi na uwajibikaji. Kwa hiyo 2025 hapa ni kazi na uwajibikaji. Asante.
Asante sana ndugu Mkumi, nashukuru kwa taimu yako. Amesema kazi na uwajibikaji. Asante sana ndugu watazamaji wa ACL Media, ulikuwa pamoja nami, naitwa The Icon Queen. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, endelea kuenjoy, lakini endelea kuenjoy mazingira, maisha ya Waafrika kiujumla. Bye bye.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.